Ipo na sababu zipo nyingi za kuwafanya watu wawe ni mulhidin. Kwa hiyo tunatakiwa kulingania sana kama alivyosema Sheikh, anasema wa nadharan, na ukitizama ukaangalia ila intishari da'watu ila almabadi ila haddama, namna ilivyosambaa na kuenea dawa inayolingania katika misingi ya uharibifu, misingi ya ufisadi, wa ila ilhad, na kwa namna ilhadi inavyoenea, wa inkari rabbul ibad, na kupinga uwepo wa Mola mlezi wa waja, wa inkaru risalat, na namna wanavyopinga watu risala walizokuja nazo mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa inkari al-akhirah, na namna watu wanavyopinga akhira, wa intishari da'watu nasrania, na namna leo hii da'wa ya kuwalingania watu kuwa ni manaswara namna ilivyoenea fi kathirin min albuldan, katika nchi zilizokuwa nyingi. Leo unaswara unatangazwa kwa staili nyingi sana, na unaswara ni ile dini ambayo au ni dini ambayo alikuja nayo Nabiyullah Isa ibn Maryam. Wa an-nasara summu bin-nasara binisbati ila qaryati an-Nasira fi Palestine. Hawa manaswara inasemekana wameitwa ni manaswara kwa kunasibishwa na kijiji kimoja kiko Palestina pale kinaitwa Madina tu an-Nasira, na pale hasa ndipo alipotumwa Nabiyullah Isa alayhi salam. Na wengine wanasema wameitwa manaswara liannahum nasaru Isa alayhi salam, kwa sababu ya kwamba wao walimnusuru nani? Isa alayhi salam, ambaye Nabiyullah Isa alikuja kama kuipa nguvu da'wa ya wamekuja nayo nani? Nabiyullah Musa, wa musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati, naam, wa mubashiran bi rasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad. Kwa hiyo kwamba alikuja, hapana, hii aya kuna aya nyingine, wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum, kitu kama hicho, kwamba amekuja kuipa nguvu dini ya Isa baada ya kuwa Mayahudi wamefanya nini? Wameifanyia tahrifu, wamegeuza Mayahudi. Kwa hiyo Isa akaja kwa ajili ya kuitia nguvu ile dini na kuisimika upya, pamoja na kwamba yeye alipewa baadhi ya sheria nyingine. Sasa hii ndiyo Nasrania ambayo hasa unaswara unasimama katika yani mapote matatu maarufu ambayo ni Ukatoliki, Orthodoksi na hawa ni nani wa Protestant. Hii hasa ndiyo misingi mitatu katika dini ya unaswara. Hawa wengine wamekuja baadaye wala hata hawajulikani. Sasa unaswara ndivyo ulivyokuwa hivi, na unasimama unaswara kwa sasa katika misingi ya at-tathlith, ule utatu mtakatifu, ambapo wanasema kuna Ibnullah, kuna Allah, kuna Ibnullah, kuna Ruhu al-Qudus, yani kuna Mungu, kuna mtoto wa Mungu na kuna utatu ina nini, Roho Mtakatifu. Na unaswara uliopo sasa sio hasa ule alousimika Isa alayhi salam, bali ukiangalia na aya zilizowasifia manaswara kwa kuwataja manaswara kwamba mpaka hata Qur'ani ilipokuwa inashuka, tara ayunahum tafidhu min ad-dam'i mimma arafu min al-haq, wale ilikuwa ni manaswara wa sehemu za Najran upande wa Yemen, na inasemekana hakufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa wote tayari walishakuwa ni Waislamu. Yani riwaya ambazo ni sahihi zinasema wale manaswara wa Najran ambao hasa Qur'ani iliwasifia kana kwamba walikuwa ni aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu, wale manaswara wa Najran wote Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajafa wote tayari walishakuwa ni Waislamu. Lakini hawa wa sasa misingi yao ni ushirikina na wamejegemeza zaidi kwenye wathania na ushirikina. Kwa hiyo hawa wa sasa sio wenyewe. Hawa kwa sasa Muunganiko mkubwa wa kuhakikisha hii dawa yao inaenea. Anaweza akaja miongoni mwao mmoja wao akasimama mbele ya Masjid Umar ibn Khattab hapo mbele, na lispika lake lina sauti hasa ya kweli kweli mbele ya msikiti, na akalielekeza upande wetu huku msikitini, na akaanza kuzungumza, anaanza kulingania unaswara. Tasikia kwa jioni ya leo, yani ile jioni ya leo na namna anavyoitaja, sio elo sio ara, ni baina dhalika, alimuhimu kwa jioni ya leo. Anaanza kuzungumza hapo, atazungumza we muda mrefu bila uoga wa aina yoyote, bila kujali hapa nipo sehemu gani, kwawe ni Waislamu, huyo ni kwa Wakristo, iwe ni kwenye madhehebu yake, sio kwenye madhehebu yake, yeye cha kufanya ni na wanapeana nguvu kweli kweli, wanakuwa ni wamoja kweli kweli. Akimaliza, na wanapenda kusimama hasa mbele ya maduka, unaona wanakuja kuchangia, wale wengine wanaleta 500, wanaleta 1000, wanaweka ili na kesho apate nguvu ya kufanya nini, ya kuanzia. Wameungana kwa ajili ya kueneza hili. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa kuungana na kuwa moja na kupeana nguvu, si kutiana kasoro za huku na kule, ili tuweze kufanya nini, kuifikisha hii dawa. Anasema wa ghairi dhalika min ad-da'awati al-mudallila, na da'wa nyinginezo zisizokuwa hizi za unaswara na ilhadi, ambazo ni da'wa mudallila, da'wa za upotoshaji. Nadharan ila hadha tu, kwa kutazamia kwa hili au kutokana na mtizamo huu, fa inna ad-da'wata ila Allah azza wa jalla, kwani hakika da'wa ya kuwalingania watu kuelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, al-yawm, kwa leo, kwa zama zetu hizi, asbahat farlan amman, imekuwa ni fardha ya kwa pamoja, wa wajiban ala al-jami'i, wa wajiban ala jami'i al-ulamai, na ni wajibu kwa wanawachuoni wote, wa ala jamii alhukam, na kwa viongozi wote, alladhina yadinuna bilislam, ambao wanajinasibisha kwenye dini ya Uislamu, au ambao dini yao ni dini ya Uislamu. Fardhun alaihim, ni lazima kwao, an yuballighu dina Allahi, waifikishe dini ya Allah, hasba taqati wal imkan, kulingana na uwezo wao, kulingana na vile wanavyoweza. Yani hili neno hasba taqati wal imkan lifanye kama yale maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa idha amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Hii hadithi fa'tu minhu mastata'tum sio kwamba Mtume alihimiza kauzembe, bali Mtume alihimiza kwamba juhudi zako zote ziweke pale, utakapoishia ukashindwa, basi hapo utakuwa haulaumiwi. Unasikia mtu anakuambia fattaqullaha bana mastata'tum, mimi sijaweza kukata suruali, mimi sijaweza kufuga ndevu. Hiyo sio mastata'tum, huo ni uzembe na ni kuikataa sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fattaqullaha mastata'tum, ni nimejitahidi we, nimelima miaka 3 miaka 4 ili niweze kupata mazao niuze niende hija, lakini mpaka leo bana bado sijaweza, kwa hiyo na mwaka huu siendi. Hapo mastata'tum inafanya kazi, lakini kwenye kufuga ndevu ambazo wala sio nzito kwenye kidevu, au kukata suruali ambayo ni ya kwako umenunua wewe mwenyewe kwa fedha zako, au kuacha kucheza karata na drafti ukaenda kuswali, au kuacha baadhi ya shughuli zako ukaja kwenye kikao kama hiki cha ilmu. Kwa hiyo kuna ulazima wa watu kufanya juhudi mbalimbali kuhakikisha hii da'wa inafika. Anasema bilkitabati, ima ni kwa kuandika, wal khataba, na kwa khutba, wa bil idhaa, na kwenye redio, wa bikulli wasilatin istata'u, na kila njia ambayo wao wataweza, wa alla yataqaasu, na kwamba wasipuuze, wasizembee, an dhalika, kunako hilo la kuifikisha da'wa, au yattakilu ala Zaidin au Amru, au wakategemea kwamba Zaidi au Amru, hao da'wa ni ya hao kina fulani, Yupo shekhe fulani, yupo shekhe fulani, hao watafikisha tu da'wa, alafu nyinyi wengine mkabaki mmetulia tu. Hapana. Fa innal hajata, hakika haja iliyopo, ulazima uliopo, bali dharura iliyopo kwa sasa kuhusiana na da'wa, masa, ni ya muhimu sana alyawm, kwa zama zetu hizi, masatun, ni muhimu sana alyauma, ila taawuni wal ishtiraki, kusaidizana na kushirikiana, watakatuf, na kuwa wamoja, fi hadha al-amru al-azim, kunako jambo hili zito la da'wa, akthar mimma kana qablu, yani kwa sasa ni muhimu kushirikiana na kuungana kuliko hata ilivyokuwa kabla. Dhalika lianna a'da Allahi, hayo yote ni kwa sababu maadui wa Allah qad takatafu, wote wameungana, wataawanu, na wamesaidizana, bikulli wasila, tena kwa njia zote, kwa kila njia wameitumia, lisaddi an sabilillah, ili wazuie watu katika njia ya Allah, watashkiki fi dinihi, na kuweka mashaka katika dini ya Allah, wa da'watu nasi ila ma yukhrijuhum min dinillah, na kuwalingania watu kuwaelekeza kwenye vitu ambavyo vinawatoa kwenye dini ya Allah azza wa jalla. Fawajaba ala ahli alislam, sasa kwa sasa imekuwa ni wajibu kwa watu ambao wote ni Waislamu, an yuqabilu hadha an-nashat, wapambane na nashati hizi, wapambane na harakati hizi almulhid za kiilhad, binashatin islami, kwa harakati za Kiislamu. Anasema wa bidawatin islamia, na kwa kuieneza da'wa ya Kiislam ala shatta almustawayat, kwa mistawa tofauti tofauti katika jamii zote, kwa aina tofauti tofauti na hali tofauti tofauti. Wa bijamii alwasaili almubaha, na bali wazitumie njia zote ambazo zinaruhusiwa kisheria. Wa bijamii turuq almumkina, na wazitumie njia zote ambazo zinawezekana kuhakikisha da'wa inafika. Wa hadha min babi adai ma aujaba Allahu ala ibadihi, na hii ni katika mlango wa kuhakikisha watu wote wanatekeleza kile ambacho amekiwajibisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, min ad-da'wati ila sabilihi, katika njia au katika hali ya kuwalingania watu, kuwafanyia watu da'wa, kuwaelekeza katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na karatasi ya muda kuisha imefika hapa. Wallahu a'lam wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad sallallahu wasallam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.